Ni goli 8. Leo ameingia kwenye mfumo. Hapo ukiangalia 99% wana Simba ni 1, 2. Hawa wote ni wananchi. Na tulisema ndugu zangu, wamesajili Serengeti Boys, wamekuja kwa Lupaso. Leo hapa wanakufa goli 8 na tuliwaahidi. Leo ndugu yangu, huyu katika mashabiki wa Simba mwenye akili, huyu ni namba 1. Amekataa kuvaa sanda, amevaa Sunderland. Leo tumesema hivi, wana Simba wote waliovaa sanda tunawazika, isipokuwa huyu aliyevaa Sunderland. Kwa hiyo nataka nikwambie Global TV, leo ni mchaka mchaka chinja, goli 8 Lupaso lazima. Stefan Aziz Ki 3, Pacome Zouzoua 2, Dube 2 na Diarra leo kwa mara ya kwanza anaenda kushinda. Kwa hiyo leo ameingia kwenye mfumo, na nataka nikwambie hivi, kesho utasikia taarifa kwa umma, Mgunda tunamkabidhi timu. Kwa hiyo nataka nikwambie kaka, hapa tulipofikia tuko vizuri, tuko safi, wananchi tunang'aa. Hapa leo kakangu ni goli 8, na kwa mara ya kwanza leo unamfukuza kocha baada ya wiki 2.
Bwana mtani, umemsikia mtani?
Bwana mtani nimemsikia. Mtani nimemsikia, maana mwambia siku zote yani kelele za chura hazimtoshi tembo kunywa maji. Kwa hiyo mi bwana niwaondoe shaka wana Msimbazi wote. Yani leo ubaya ubwela, ubwela ubaya. Unajua siku zote hata kwenda kumtongoza kidogo, kumtolea mwanamke posa hivi, lazima kidogo maneno maneno mengi, lakini ndoa ni moja. Kwa hiyo wana Simba wenzangu naambia hamna goli 4, hamna goli 5. Yani leo napiga changuruwe tu kinamtosha.
Mapema.
Mapema sana, yani changuruwe kinamtosha.
Mbona kama hamjiamini wana Simba?
Kujiamini tunajiamini.
Goli moja
Goli moja tu linamtosha.
ili ushikilie roho mpaka mpira unaisha.
Kwa sababu hata kwenye ndoa yani moja ndo linatosha, moja ndo mwenye mtoto, moja ndo kila kitu. Hayo mengine yote hayo kuumizana tu. Kwa hiyo moja ndo linamtosha. Kwa hiyo wana Msimbazi wangu wote, ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Bruno Fernandes Mavambo, mtu hatari. Bwana huyo jamaa muache. Huyo jamaa anapiga, yani hapana pugu imo. Yani shuti lake moja, mwendo wake kama SGR. Kwa hiyo mimi na watu wa hofu wana Simba wote. Yani ubaya ubwela, mpira dakika 90.
Bwana wanakwambia kikosi chao umekiona?
Kikosi nimekiona, ila kikosi mimi hakinisumbui.
Unamjua Duke Abuya?
Duke Abuya ni mtoto wa kawaida sana, asumbui. Atamsumbua nani pale?
Wanasema ana balaa huyo.
Balaa balaa lipo. Balaa balaa lipo. Duke Abuya ni mchezaji wa kawaida sana. Yaani mimi sijaona kama kwenye kikosi changu cha Simba Duke Abuya ana nafasi.
Clatous Chota Chama?
Kwa Chama ni mzee. Yaani anamfanyisha kama na mzee Mpili.
Eh? Chama si ametoka kwako na ulikuwa unasema sio mzee.
Chama tamani, Chama yani mchezaji mdogo sana Chama, alafu Chama kashazeeka, kazi na umri. Kazi na umri. Ile mwanzo alivyokuwa Simba pale, yule alivaa maski. Kwa hiyo maski ile kashaivua, kwa hiyo sasa hivi ndo sura yake walisia, kazi na umri. Yaani Chama kama unavyomuona mzee Mpili, Chama ndo alivyo.
Wanasema huu msimu Pacome tawalaza sana na viatu.
Pacome.
Okay, sawa sawa. Nakushukuru. Timu ya Young Africans ama timu kwa maana ya Young Africans na Simba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.